Bila shaka karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Jukwaa la KTN, tukiangazia afya yako leo hii, ambapo tunaangazia afya ya mwanamke. Vipi mwanamke anaweza kulindwa na kuhakikisha kwamba anapata afya bora peke yake, na kuhakikisha kwamba yeye anapopata afya bora na pia ule mtoto wa kike pale nyumbani ambaye ni kati ya umri wa miaka 18 hadi miaka 9 pia analindwa vipi. Kuna vitu kadha wa kadha, mipango, kampeni zimekuwa zikitolewa zikiwalenga wanawake hususan katika kuhakikisha kwamba afya yao ni bora kabisa. Tuangalie katika visa vya wakina mama kuaga dunia baada ya kujifungua. Ni moja ya takwimu ambazo zimeonyesha zimezidi kupungua, na je, mikakati iliyowekwa inazidi kuzaa matunda, na kipi ambacho kinafaa kufanywa zaidi kuhakikisha tunawalinda akina mama wajawazito wanapoenda katika hospitali kujifungua. Sasa hivi mikakati inawekwa kadha wa kadha, Sheila, kuhakikisha kwamba akina mama wajawazito wanalindwa, kupunguza vifo vyao. Manake kuna wakati kulikuwa na vifo vingi sana, lakini sasa hivi tuna hatua zimepigwa kadha wa kadha. Hatua hizi za kuwalinda kina mama wajawazito unaziangaliaje? Tumefika ama bado tunahitaji kukaza kamba?
Nitasema tunahitaji kukaza kamba, lakini haimaanishi kazi haijafanyika. Kazi imefanyika, kazi nzuri imefanyika, very positive growth. Na kwa kukaza kamba sasa ni kama, because kitambo unapata dawa zile zilikuwa zinatumiwa kuzuia postpartum hemorrhage, hiyo
Uvujaji wa damu.
uvujaji wa damu, zilikuwa lazima zikuwe refrigerated. Lakini saa hizi kwa KEMSA and the government, they were able to make sure that public hospitals are able to use dawa ambazo hazihitaji refrigeration. That was a plus na ilisaidia sana.
Naam.
Jambo la pili nimeona wamefanya, kuna hawa wanaitwa wakunga, traditional birth attendants. So they have been trained also.
Wa kitamaduni hao.
Ehe. Sasa kuna huwa wanafanyiwa training kwa sababu unapata kuna kina mama pale kijijini hawawezi access hospitali haraka, si ndio? Sio kama hapa town unaingia tu kwa gari na ama unaita taxi na umefika hospitalini, ehe, ama ambulance.
Mama hata ambulance, naam.
Sasa kule pengine ambulance haiwezi fika huko mbali. Sasa kama kuna mkunga pale, basi unapata anaweza saidia mama wakati either wanangoja ambulance ama wakati mwingine unapata mkunga anaweza fanya hiyo delivery. So even that knowledge yenye wakunga wako nayo sasa, hawatumii mbinu za kitambo peke yake, wameelimishwa, wako na mbinu za kisasa. Sasa wanaweza support yule mama at least wamsaidie. Alafu access kwa hizi madawa pia hazijawekwa kwa hospitali peke yake, ziko kwa chemists pia. Kwa hivyo access inakuwa pia ni rahisi.
Tukisema ziko kwa chemist, kumekuwa pia na tatizo la kwamba watu wanaenda tu wenyewe kununua dawa tu dukani bila kupewa maelekezo ya daktari. Kwani pia kutakuwa na athari ya kwamba watu wataenda kununua hizi dawa kustopisha uvujaji mwingine? Maanake kumekuwa na hivyo visa sasa hivi, watu wanapopata hedhi ndio wanaenda kununua dawa zile zile kusitisha hedhi zao. Lydia,
Maybe tunazungumzia makali ya hedhi. Kuna wale ambao wana
sio makali ya hedhi. Kuna utumiaji mbaya wa hizi dawa, kwamba dawa hii ni ya kustopisha, ya kusimamisha uvujaji wa damu kwa wingi, lakini tumepata kwamba wengine wanaenda kuzinunua kusimamisha hedhi zao.
kusitisha ile ufijaji. Aha. Okay, ni jambo ambalo nimelisikia kutokana na wasichana wetu cause vile nilisema huwa tunafanya mentorship, saa zingine tunaenda mashuleni na maswali haya huwa yanaibuka. Kitu huwa tunaelezea wasichana wetu ama kitu tunao washauri wasiende kununua dawa kwenye chemist. Ni vizuri mtu labda akishuhudia kona heavy bleeding, ni vizuri aende hospitalini maybe akapata kuangaliwa na daktari, lakini asiende kununua dawa kwenye chemist. Because at the end of the day ule mtu wa chemist pale ako pale kutengeneza faida, yeye atajali hizo dawa zitakuwa na athari gani kwa afya yako. Yeah, so huwa tunawashauri waende hospitalini.
Naona unataka kulichangia hilo.
Sasa kile nataka kusema, kuna prescription. Hizi dawa zinahitaji prescription.
Hauwezi uziwa hiyo dawa bila prescription, lakini hii ni Kenya najua, na kuna quacks pia.
Hii ni Kenya.
Kwa hivyo kile tunafanya apart from kuelimisha wale pharmacists na pharmaceutical technologists, kuna organizations pia wenye nimefanya kazi nao nje ya Femnet ambao pia wanaelimisha the community just the dangers, kwa sababu community hauwezi wapatia kila kitu kuhusu dawa, but the dangers it is important, kwa sababu the reason why people misuse is because mtu haelewi ni atajidhuru kivipi, lakini mtu akishajua this is the danger, there's a possibility hii dawa inaweza fanya hata nivuje damu zaidi hadi nife, then they will not go for it.
Yeah.
And it is not just kuweka watu chini na kuwapatia tu elimu hivyo, wacha wenyewe waongee, watakuelezea ni jambo lipi wanafanya.
Yeah. Yeah.
Lydia amefanya kazi kwa community, anajua. Saa ile unaelimisha community, hauendi hapo na presentation.
Yeah. Yeah.
Unawacha waongee.
Yeah.
Wakishaongea au ndio wanakupatia solution zao.
Ni vitu kama hivi ambavyo pia ndo vinachangia ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana, Sheila. Katika Lydia, kumradhi, katika miongoni mwa vijana, kwa sababu ukiangalia sasa hivi katika takwimu ambazo zinatolewa zikitolewa na Wizara ya Afya, zimetolewa na taasisi ya kuangalia takwimu humu nchini, vijana wapo katika athari, na ndio sasa hivi maambukizi mengi yanaonekana ni miongoni mwa vijana. Kipi kinachangia takwimu hizi kubadilika na kuwa ni za vijana wa umri fulani ambao hawafai hata labda kuwa wanajihusisha labda na masuala ya kimapenzi?
Ni kweli. Maybe nikizungumzia kidogo sana, tunazungumzia mambo ya contraceptives, maybe hizi tembe tunatumia kwa upangaji wa uzazi. Unapata mara mingi wasichana wetu pale wana prefer kutumia tembe hizi kuliko kujikinga. Ndio utajikinga, utapata hiyo mimba, lakini at the end of the day you're forgetting maybe kidogo utapata, kama usipojikinga utapata maambukizi ya virusi vya ukimwi, si ni kweli? So mara mingi kitu inachangia maybe hizi takwimu zinapanda ulivyosema, maybe with the high cost of living, nenda ndarudia tu hapo tena, ukosefu wa ajira kidogo pia naweza rudia hapo hivyo tena. So
Ukosefu wa ajira kwa vijana ambao wako chuoni.
ukosefu onyoko chuoni.
Wako chuoni.
Kwa sasa naangalia katika umri, okay, kuanzia miaka 9 mpaka 18, 19, unapata wengine wao washamaliza shule, wako nje ya shule. Ni sawa Suleiman?
Sidhani ama
Sasa wale ambao wako nje ya shule, tuseme kuna watu watoto
ni wale hawana pesa za kwenda shuleni, lakini hiki ni kikundi ambacho kama hakiko kwenye TVET kiko kwenye university, na ndio kunaonekana takwimu hizo kati ya miaka 16 hadi miaka 23.
kuna wale
Takwimu zinaonyesha hapa ndio maambukizi yameanza kuongezeka. Tatizo liko wapi? Tusiseme ati kwamba ni gharama ya maisha.
Okay, maybe naweza zungumzia the expensive lifestyle. Unapata kuna hizi stories za peer pressure. Msichana ameona mwenzake amevaa, amependeza na maybe pia anataka that kind of lifestyle. Anafanya nini? Vile tulizungumza hapo awali, ataingia kwa uhusiano, na uhusiano ambao anajiingiza, utapata mchumba wake ana umri wa kumzidi, wale ambao wanajulikana kama sponsors. Na the moment anakuwa na sponsor, kumbuka huyu msichana as much ako na sponsor, bado ako na mchumba wake mwingine pale hivyo wa umri wake.
Kwa umri wake.
Unaelewa? Na huyu mchumba wake pia niko 100% sure labda pia na mchumba mwingine huko kwingine kando.
Ama pia ana sponsor.
Ama pia na sponsor. Hapo ni kweli. So vile nilikuwa nimesema hapo hivyo awali, msichana huyu akiwa na huo sponsor, like she can't bargain for a safer sex. Because at the end of the day sponsor itakuwa ni mimi nakupa, mimi ndo nasimamia mahitaji yako, kwa hivyo you do my way, right? Hakuna mambo ya kujikinga pale. Hapo hivyo maybe kama ule sponsor maybe tuseme maybe is positive, maybe anaweza muambukiza. Akimwambukiza msichana huyu atarudi kule mchumba wake pale hivyo katika jamii pia atamwambukiza. Huyu mchumba wake naye pia ambaye ana mchumba mwingine, yani ni hiyo change tu, hiyo maambukizi itaenda hivyo.
Maybe something else naweza ongelea ni wazazi, na hii ni kwa wazazi. Kwa sababu wazazi wengi they are very shy, hawataki kuongelesha watoto wao na umri huo 16 years
Kuongelesha watoto wao kuhusu nini?
Wazungumze
kuhusu mambo ya mapenzi, safe sex, mambo ya
ngono.
Uhusiano, mapenzi.
uhusiano, nini, all that sexual reproductive health hawataki kugusia. Sasa sijui wameachia nani, kwa sababu shuleni hawafunzwi, nyumbani hawafunzwi, watafunzwa wapi?
Wakiwa kwenye universities, colleges, universities, wenzao ambao pengine walianza kuexperience mapema.
Wanafunzwa na ulimwengu.
Lakini wazazi, hii elimu ikitoka kwa wazazi, I think inaweza kuwa na impact sana, kwa sababu mtoto ata mwenzake hatamwambia mambo ya virusi vya ukimwi, atamwambia tu mambo ya maybe just sex and a sponsor and all that, but the downside HIV, nani atamwelezea? Hakuna.
Hichi ni kizazi mimi nakiita kizazi YOLO, wenyewe wanajiita. You only live once. Unaishi mara moja, kwa hivyo furahia maisha.
Yeah.
Wameweka kwamba hawajali vitu fulani, wanajali vitu fulani zaidi. Hawajali, wanajali kupata ujauzito kwa sababu wanaita wakatia maisha, lakini hawajali kuambukizwa virusi vya ukimwi.
Hawajali.
Tunawasaidiaje?
Before labda I respond to that, maybe nikirudi kidogo kwa hilo swala la gharama la maisha, kwa sababu umesema tusisingizie gharama ya maisha. Au tukiangalia gharama ya maisha unapata kwamba look at this family, maybe they live on a dollar a day. Utapata maybe kwa mzazi kama huyo, kununulia msichana kumnunulia sodo kwake anaona haitaweza. Because at the end of the day this family wanahitaji chakula mezani. So utapata maybe hela hii hakuna vile atanunulia msichana sodo. Huyu msichana atafanya nini, Suleimani?
Atajiingiza kwenye biashara.
Absolutely. Yeah.
Sasa jibu lile swali langu lingine.
Rudia tena sasa.
Na tumezungumzia masuala ya kizazi ambacho kinasema kwamba unaishi mara moja, kwa hivyo wewe furahia maisha.
Yeah.
Haijali kwamba kuna maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni kizazi ambacho kinajali zaidi kupata ujauzito.
Yeah.
Tunawashauri vipi kwamba hapa kuna virusi vya ukimwi na kuna kupata kando na kwamba utapata mimba za mapema, pia kuna yale magonjwa ya kuambukiza ya zinaa.
Hapo nikizungumzia vile watu na bado na rudi kwa wale wasichana tunafanya kazi nao, watu tunawaambia they should take control of their life, wasijaribu kwenda na hizi peer pressure. Saa zingine unapata mtu anaingia kwa mtandao, anaona vitu anajaribu kufanya kenye labda anaona watu wa umri wake wanafanya kwenye mtandao. So tunajaribu kuambia sana wajaribu kujikinga na wajaribu kuepukana na hizo peer pressure. Yeah.
Naam. Tufanyeje? Ni kizazi ambacho furahia maisha, mambo mengine baadaye.
Nitazidi ku insist mambo ya elimu, kuwaelimisha, kuwaelimisha, kuwaelimisha na tusichoke kuwaelimisha. Na hata wakati tunawaelimisha pia, kwanza kama Femnet huwa tunahakikisha tumewaweka mbele, so they are able to articulate their problems and also amplify their voices in spaces, si ndio? Na before they are able to do that, kuna trainings wanapitia na workshops. Sasa kile wamejifunza tunajaribu kuwahimiza wakafunze wenzao pia.
Yeah.
In whatever space, whatever you learn, funza wenzenyu, but tusichoke.
Mabadiliko ya tabia nchi ni miongoni mwa masuala ambayo sasa hivi yako ni dhahiri yapo na yanatuathiri sana katika taifa. Yanamwathiri vipi mwanamke hususan katika kupata tiba, kupata kupanga uzazi, kuhakikisha kwamba mwanawe pia anapata chanjo zinazofaa, tukizungumzia hususan climate change yani.
Sasa climate change nitagusia wakati kumekuwa na mafuriko na wakati wa kiangazi. Wakati wa mafuriko unapata kuna sehemu, wacha niongelee sehemu ya Nyanza.
Budalangi na Nyando huko.
That's my home.
Naam.
Unapata watu lazima wahame.
Budalangi.
Naam.
Ukihama hautaenda kuhamia kwa wenyewe, utatafuta mahali hakuna watu. Ufike pale hakuna hospitali, pengine hata hospitali ilikuwa karibu, pia mafuriko imefika hapo, dawa zimeharibika, ama inabidi wao pia wamehama.
Naam.
Sasa utapata wapi services? So this issue of climate change, it is very possible kujipanga mapema. Nafikiri shida yetu kubwa ni hatujipangi mapema.
Mitigation.
Tunajua kuna mafuriko itatokea Budalangi kila mwaka, tunaketi tunangoja mafuriko yafike.
Ifike.
Tunangoja ifike tena Nyando.
Nimekaa mkao wa kula, wacha yaje.
Tukishamaliza watu wanarudi makwao, tutahama tena mwaka ujao. But why don't we mitigate kabla hakijatokea?
Lydia amesema huko ni kwao.
Yeah, why are you mentioning?
Na tufanyeje? Mabadiliko ya tabia nchi ni swala hai sasa hivi, ni swala halisi kwamba hatuwezi kulikwepa. Watu wajipange vipi? Wawashaurije wa kwenu, acha niseme wa kwenu wa Budalangi, ili waweze kupata kila kitu cha msingi kwa afya ya kina mama.
I believe we have the area representative ambaye ni MP, and I think ni actually kigumu kidogo, maybe ni jukumu la serikali kuweka mbinu, I don't know how to put it.
Iseme tu kwa Kiingereza.
Kuweka
Bila shaka ulizungumzia bajeti finyu ama bajeti ambayo imeendelea kupungua ya Wizara ya Afya.
nimepotea.
Athari ya kupungua kwa bajeti ya afya ni gani katika masuala ya afya?
Nafikiri kitu naweza guzia, kitu kimoja naweza guzia hata ni this whole thing of climate change tunaongelea. Kwa sababu inamaanisha kama bajeti ya afya imeenda chini, hao watu hata kama tunafaa kuwahamisha na waweze kuaccess healthcare mahali pengine ni wapi? Because a different place inamaanisha lazima uset up pengine health facility mahali umewapeleka.
Naam.
Ni kama tuseme wakati wa post election violence kulikuwa na IDP camps. Hao watu bado wanahitaji sexual reproductive health services, si ndio?
Mhm.
Kama lazima ukue unawapatia sexual reproductive health services, lazima uset up facility ama kitu hapo mahali wanaweza access.
Wanaweza pata afya, huduma za afya na
Hiyo ni pesa. Hiyo ni pesa. Sasa tukipunguza hiyo allocation kwa budget inamaanisha tumepunguza resources zote, tumepunguza contraceptives zenye tulikuwa tunaleta imeenda chini.
Naam.
Tumepunguza ARVs. Kwa hivyo sio kila mtu ako na access. Kwa hivyo kuna a small percentage watapata, then wengine wataumia. Na tukiangalia hata new infections, mbona tunapunguza budget? Tukipunguza budget and there are new infections, it means then tutakuwa tunarudi nyuma, hatutakuwa tunasonga mbele.
Hatu. Naam. Neno lako la mwisho Lydia, kufunga kipindi, kauli yako ya mwisho kwa sekunde 30 tu.
Oh, kwa sekunde 30, maybe okay, naweza sema kwa sababu nafanya kazi na wasichana wa umri, nimekutajia wasichana wadogo katika mtaa wetu wa Dandora, na mara mingi unapata ukosefu wa sodo inakuwa changamoto na inachangia kwa mambo mengine mengi. Nikiongelea hizo hatari tatu tulikuwa tunazungumzia, inaweza kuwa ni ombi langu kwa serikali, maybe kama wanaweza sodo zipatikane bila malipo, ndo kila msichana aweze kwenda shule, like we promote a full 100% school retention, kwenda shule, asikose kwenda shule kwa sababu maybe amekosa sodo, amebaki pale hivyo nyumbani, na sila na baki pale nyumbani kidogo pia ina affect performance yake shuleni.
Watoto kwenda shule. Naam.
So inaweza kuwa ni ombi langu tu kwa serikali yake hizi sodo zipatikane bila malipo.
Naam. Sheila, kwa neno lako la mwisho sekunde 30.
Ningependa kusema afya ya uzazi ni jukumu la kila mtu, sio ya kina mama peke yake, sio ya wasichana peke yake, ni jukumu la kila mtu, na we can move forward with very big support from the government and not just Kenya, Femnet iko Africa. Kwa hivyo hata other African heads of states waungane mikono, waone wataleta mabadiliko vipi ikifika mambo ya sexual reproductive health, because when you empower a woman, you empower a nation.
Asante sana. Unapomwezesha mwanamke umeliwezesha taifa. Ndiyo kauli ya kufunga kutoka kwake Sheila Odongo ambaye ni afisa wa afya ya uzazi kutoka shirika la Femnet, na vile vile tumekuwa naye Lydia Adhiambo Odipo kutoka Positive Young Women Voices kutoka mtaa wa Dandora. Niwashukuru sana kwa kutenga wasaa wao magharibi hii kuja kuzungumzia masuala mazima ambayo yanafungamana na afya ya wanawake hususan chini ya kipengee cha 14 cha itifaki ya Maputo. Kufikia hapo sina la ziada, ila nikushukuru sana kwa kuweza kutenga wasaa na muda wako kututazama magharibi hii. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, masal kheri.